Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana la sakata linalomkabili mchezaji anaofahamika kwa jina la Gael Bigirimana pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe tunaona mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wamepanga kwenda kuwavunjia mkataba, lakini mpaka sasa mchezaji huyu amegoma kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitaka alipwe fedha za kuvunja mkataba, ambapo fedha hizo ni shilingi milioni 700 fedha taslimu ambazo anataka kulipwa kwa sababu bado amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe mchezaji huyu wakati anajiunga na klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kupita katika klabu ya soka ya Newcastle iliyopo kule nchini England ama Uingereza. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa sasa waliweza kumsajili beki wa katikati, beki anayofahamika kwa jina la beki wa katikati kutokea kule Mali anayefahamika kwa jina la Mamadou Doumbia. Kwa hiyo lazima Yanga waweze kumwacha mchezaji mmoja kwa sababu sheria zinazosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania zinaruhusu timu moja kusajili wachezaji 12 tu wa kigeni na si 13 kama ambao wako sasa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo mchezaji huyu ndiye miongoni mwa wachezaji ambao Yanga walipanga kwenda kumwacha, lakini ndio hivyo amegoma kuvunja mkataba na kikosi cha Yanga mpaka alipwe kiasi cha shilingi milioni 700 ambazo ni fedha za kuvunja mkataba. Lakini Yanga wao wanataka ni kumlipa kwa mafungu, yani nusu kwa nusu, ili waweze kulimaliza deni lake, lakini mchezaji huyu hataki, anataka kama Yanga wanamwacha basi wamvunjie mkataba wake moja kwa moja atasepa. Sasa kupitia Jemedari Saidi ameweza kuibua maneno mazito kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Yanga Sports Club kuhusishwa kumvunjia mkataba mchezaji Gael Bigirimana. Ikumbukwe mchezaji huyu wakati anasajiliwa ni kipindi ambacho rais wa sasa wa Yanga Sports Club Engineer Hersi ndicho kipindi ambacho alikuwa akigombea urais, na zawadi mojawapo aliyoitoa mara baada ya kushinda urais wa Yanga Sports Club ni kumtambulisha Gael Bigirimana na kusema kwamba ni miongoni mwa viungo bora kuwahi kutokea duniani kwa sababu amepita katika klabu ya Newcastle. Basi video hiyo Jemedari Saidi ameweza kuiposti, afu kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: mpaka sasa Yanga Sports ina wachezaji wa kigeni 13 ambao ni kinyume na kanuni ambayo inataka kila klabu ya ligi kusajili wachezaji wasiozidi 12. Wachezaji hao ni ambao wa kwanza Djigui Diarra, wa pili Juma Shabani, wa tatu Joyce Lomalisa, wa nne Yani Kibangala, wa tano Tuisila Kisinda, wa sita Gael Bigirimana, wa saba ni Jesus Moloko, wa nane ni Khalid Aucho, huku wa tisa akiwa ni Fiston Mayele, wa 10 ni Stephane Aziz Ki, wa 11 ni bernardmorrison na wa 12 ni Kennedy Musonda. Huyu ni ingizo jipya, bila kumsahau Mamadou Doumbia, hili ni ingizo jipya, ni mchezaji wa 13. Akaendelea kusema hivi: taarifa zinasema viongozi wa Yanga Sports Club wameiomba TFF kumuondoa kwenye orodha wachezaji wa kigeni, ambapo mchezaji wa TFF waliomomba kumuondoa ni Gael Bigirimana kutokea Burundi, ili kumpisha Mamadou Doumbia kutoka Mali ambaye amesajiliwa mwishoni mwa dirisha dogo la usajili uliofungwa tarehe 15 mwezi wa kwanza 2023. Inasemwa kumekuwa na mgogoro kati ya klabu na mchezaji ambapo mchezaji anataka avunjiwe mkataba alipo aondoke zake aidha Burundi au Newcastle kule England ambapo ana makazi. Lakini klabu inataka kumuondoa kwenye orodha ili ibaki inamlipa mshahara na achezi kama ilivyokuwa kwa Yacouba Songne ambaye amejiunga na Ihefu. Ingawa taratibu zinataka klabu na mchezaji kukubaliana kabla ya kuondoa jina TFF, lakini inaonekana makubaliano hayakufikiwa na kuna mgongano kati ya pande mbili. Akaendelea kusema hivi, video hiyo hapo juu ni wakati rais wa Yanga akimtambulisha kwa majigambo mchezaji wao mpya kutoka Newcastle England ambaye pia aliwahi kucheza ligi kuu nchi hiyo katika nchi ya England. Akaandika Bin Gazman, the voice of voiceless. Huyo ni Jemedari Saidi akiibua mapya mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kutaka kumvunjia mkataba mchezaji anaofahamika kwa jina Gael Bigirimana. Kwa sasa wapo katika mgongano kwa sababu yeye anataka avunjiwe na alipwe fedha zake, huku Yanga wao wakitaka kumwacha, yani kumwacha, ila wataendelea kumlipa mshahara wake, ila mchezaji hataki, anataka apewe chake Asepe zake. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga hiki kinachoendelea, nini maoni, ni mtazamo? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.